Mapenzi peke yake yanatosha kuendesha mahusiano?
Hilo jibu nahisi wengi wanalo. Kulifanyia kazi ndio kipengele kinapoanziaga hapo.
Ndo panakuwa pazito. Kwa nini?
Kila mtu anajua mapenzi peke yake hayatoshi.
Nini kingine kinatakiwa?
Mara ngati linaanzaga tu pale mkishaingia sasa kwenye mahusiano, ukaja kushtuka,
Ehe. Kwamba upendo peke yake mbona kama nimezingua.
kumbe kuna vingine ambavyo ukishaingia kwenye mahusiano unatakiwa ufanye. Yeah.
Wewe na mpenzi wako mna uwezo gani wa kusolve migogoro yenu inapotokea?
Kusolve.
Migogoro. Kwa sababu tunajua kwenye mahusiano kuna ups and downs nyingi sana ambazo zinatokea hapa katikati. Inawezekana ikawa michongo yako haijaenda sawa, vile ambavyo unafikiria labda maisha yangekuwa hivi, maisha hayajawapeleka kule ambako nyinyi mlikuwa mnafikiria.
Yeah.
Inasababisha pia na nyinyi kukutana kwamba mnakuwa mnakinzana kila saa kwamba huyu nafanya hivi, haoni mimi ninachokifanya, mimi nikifanya kile haoni, hasapoti, hafanyi hivi. Inawapelekea nyinyi wawili kuwa na migogoro yenu binafsi nyinyi wawili. Sasa ile migogoro yenu mnawezaje kuisolve bila kutoka kwenye ule mstari wenu? Kwa sababu kama ambavyo umesema, ikifika stage ambayo mnasolve migogoro kwa kutukanana, kwa kupaziana sauti, kwa kupigana, it means mmeshaona kwamba mapenzi peke yake hayatoshi, kuna vitu ambavyo mnatakiwa muwe navyo zaidi ya huo upendo ambao mnazungumzia.
Level. Yeah.
Unakuta kuna watu kesi zao ndogo hata tu ya labda ya chochote kimetokea, lazima kuwe kuna mtu wa tatu ambaye anasimama katikati yao ili hilo jambo liweze kumalizika.
Kabisa.
Unless otherwise hao watu watakaa mwezi mzima hawaongeleshani, hawafanyiani jambo lolote jema, hawaulizani hali, hawafanyi chochote, kila mtu kama magogo. Sasa mnaweza kweli mkawa mnapendana, alafu mwisho wa siku mkakuta ule upendo ambao mnaung'ang'ania ukawa unawaumiza nyinyi wawili
Yeah, na unaambiwa wanaopendana wanaweza wakatengana vile vile.
kabisa.
Unajua mnapendana kumbe mshatengana muda.
Yeah, kwa hiyo pia mnatakiwa kuwa na maturity kwenye namna ambayo mnaweza ku sort out matatizo yenu, changamoto ambazo mnazokutana nazo kwenye hayo mahusiano. Kama ambavyo tunajua mahusiano na milima na mabonde, hakuna mahusiano ambayo yanatembea tambarare tu.
Hakuna.
Hata barabara zetu za lami zina matuta.
Mapenzi yanahitaji uaminifu, na uaminifu ndio unakuja kujenga usalama, si ndio?
Yeah. Ndio.
Mimi nikiwa kwenye mahusiano ambayo ninaamini hichi kinachoendelea hapa sio kitu cha leo tu. Ninaamini hiki ambako tuko nacho hapa, hiki tunachokibuild, sio kwamba eti ikifika Disemba hamna tena kitu kitakachokuwa kinaendelea.
Yeah.
So namna ambavyo tunavyoishi, namna ambavyo ninavyokujengea ule uaminifu kwamba sisi mahusiano yetu ni ya kwenda mbele, sio kurudi nyuma, inampa mtu kujiamini, inampa mtu usalama kwamba there's something here and let's build on it, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo pia ukiwa kwenye mahusiano, jitahidi kama unaona huyu ni mtu wako ambaye unataka kufanya naye maisha, mpe usalama, mpe assurance na muamini. Aminianeni. Waza.
Hakuna kitu kibaya kama unakuwa sehemu ambayo wewe una uhakika kabisa hauwezi kuwa na furaha maisha yako yote.
Yeah.
Ni noma. Yaani watu watakuona tu huku nje ambavyo umechanganyikiwa. Wewe unaweza ukawa unajiona uko strong.
Na mwili unashindwa kuvumilia hiyo pressure.
Sasa
Kama wewe level yako ni ndogo ya kuhandle vitu vizito, hivyo vya ndani vitakumaliza. Unless uwe na roho ngumu.
Yaani nakwambiaje, hata hiyo roho ngumu kuna muda ukitokea hivi watu wanaona kabisa yule jamaa anajikaza.
Si ukikaa mwenyewe unalia, ukikaa mwenyewe unalia, alafu ukitoka nje unatoka kidume.
Sasa hiyo ni mbaya. Ujue yani hakuna sehemu nzuri kama sehemu ambayo wewe ni sehemu yako ya mahusiano, let's say ni ndoa au ni mahusiano, lakini una ile peace. Yaani hata skin ina glow, mwili unakubali, kila kitu utakachokivaa kitakubali, lakini uwe kwenye hiyo misumari.
Yeah. Ila kuna wale amne unakuta ndio hiyo amani haipati, lakini wakishaingia kwenye familia wakaanza kupata watoto nini, amani inaonekana kwa from the kids to the family.
Okay.
Au unasemaje?
Sina comment kwenye hilo kiukweli.
Mimi mwenyewe nimesikia.
Yaani mimi hapana. Yaani unajua kuna vitu vingine ni vigumu sana. Ni vigumu sana sikwambie mtu, lakini mimi nawaambia ukweli kwamba mapenzi peke yake hayawezi kutosha kufanya mahusiano ya dumu. Kuna vitu vingi sana hapo katikati.
Sure. Kuna time mnaweza mkawa kwenye mahusiano mko vizuri tu, alafu inafika muda unashangaa tu vitu vyako unaanza kuona kama vile mbona moja haikai, mbili haikai, tatu haikai. Hapo sasa ndo unaambiwa inahitaji uwajibikaji, kwamba mahusiano yanahitaji uwajibikaji. Na sio tu eti kwamba uwajibikaji kwenye matendo tu, hata uwajibikaji wa nini?
Yeah.
Wa kihisia, si ndio?
Yeah, okay. Yeah.
Kwamba unaweza ukapoteza hata ile hamu kutokana labda na changamoto mnazopitia au kutokana na labda wewe hapo temptations au mwenzako anaanza kubadilika tabia, labda siku hizi amekuwa hivi. Ni ndo changamoto hizo. Mnachotakiwa kufanya hapo hivyo ni kuwajibika. Mmoja wapo apambane kuweza kurudisha mambo yakae sawa. Wakati huyo anapambana, mwenzake pia aweze kuona hicho kitu, aelewe, waweze kufanya pamoja kuwa sawa. Na ndio maana watu wanadumu kwa muda mrefu.
Okay.
Ya, ila ikiwa eti ni ile umeona mimi bana hapa kama vile sielewi, haiwezi,
Okay.
acha tu niondoke hapa, hatuwezi. Kumbe unahitaji kuweka effort. Diamond haijakaa kuwa Diamond vile tu, imechongwa ile.
Kwa hapo unanisema mimi kwamba nilitakiwa niendelee kujikaza.
Wewe kama uliona hapa ningekongoroka. Bora tu ukimbie mapema. Ila ni hivyo, sehemu yenye inayohitaji effort unaona. Sehemu ya kuweka nguvu unaona, mwenyewe unaelewa amne. Sababu kuna watu ambao unakuta kuna kipindi mbona alikuwa yuko vizuri huyu, imekuwaje tu ni sasa hivi.
Kabisa. Ndio.
So you put effort, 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 lakini habadiliki, amegoma kubadilika. Ye mwenyewe anaonekana anataka ili penzi life. Poa.
Bora tufe.
Mimi nakwambia hivyo kwa nini amne? Mmoja kati ya watu wanaojuaga kupambania mahusiano.
Ni wewe. Unajitoa sadaka.
Amini. Mimi yani nikiingiaga kwenye mahusiano nakuwaga serious sana, na ndio maana naogopa.
Okay.
Yeah.
Unaogopa nini sasa?
Kuwa serious. Sababu wenzangu hamko serious. Mna utani mwingi.
Wenzako kina nani?
Si wenzangu hao, watu wenzangu hawako serious, utani mwingi.
Unaokutana nao wanakuwa wako serious. Wakati unataka kupambania hilo jambo litokee. Jamani, haya mambo yanakuwaga sio fair. Ni kweli kabisa unavyosema hapo kwa sababu hata sehemu ambayo wewe unatakiwa kuwekeza hizo nguvu zako inabidi iwe sehemu ambayo inaweza kukubali pia kupokea hizo nguvu. Inaweza kukubali kupokea hizo nguvu ili mambo yaweze kwenda.
Okay.
Sometimes vitu vinaweza vikawa vigumu kweli, lakini mlianza vizuri na mambo yalikuwa mazuri. Hapa katikati inawezekana ikawa ilitokea tu changamoto ambayo mnaweza mkaisota au tuna vitu vikakaa sawa. Lakini kuna vile vichwa vigumu ndugu yangu. Mimi ndo nilizaliwaga hivyo. Yaani mimi nilizaliwa hivyo na siwezi kubadilika.
Kichwa kigumu.
Kichwa kigumu. Kwa hiyo sasa unapokutana na hivyo vichwa vigumu navyo,
Sasa wewe kwa nini una kichwa kigumu?
hapo ndo pagumu na pa kujiuliza.
Hebu tuanzie hapo kwanza, hebu tuongee kwanza amne. Kwa nini unakuwa na kichwa kigumu na unakubali una kichwa kigumu?
Nadhani wengi wanaamini ile ni kama pride. Unaelewa? Watu wanaivaa kama vazi fulani hivi la heshima kwamba hivi ndo nilivyo. Mimi sibadiliki, anayenipenda aingie kwenye mfumo wangu, asiyenipenda aendelee na maisha yake. Brother, hutapendwa na mtu yoyote. Trust me.
Hilo vazi.
Hey.
Unaona sasa umeweza kujibu mwenyewe. Nitaka nikuulize hilo vazi ni vizuri au vipi?
Libaya. Unakuta livazi li mtu lina tabia mbaya na unamwambia kabisa hii tabia haiwezi kwenda. Yani wewe huwezi kukutana na mtu ambaye mtaenda vizuri kwenye mahusiano, iwe mwanamke iwe mwanaume.
Yule mwanaume, yeah.
Hauwezi kukutana na mtu ambaye ataweza kuvumilia hii tabia yako na mkaenda sawa. Labda mkutane wote tabia zenu ndo hizo, muamue kubebana na tabia zenu.
Kabisa.
Lakini umekutana na watu wamelelewa vizuri kwenye familia zao, wanajua vipaumbele vyao, wanajua nini wanataka, wanataka familia aina gani.
Wanakukuta wewe na mitabia yako ya ajabu, afu unang'ang'ania kwamba wewe ndio hivyo ulivyo, mtu aingie kwenye mfumo wako. Hakuna mtu atakayeweza kuja kukupenda na hizo tabia.
Watu hawanaga time.
Yeah.
Mtu ambaye anajitambua hawezi kukaa anapoteza muda sehemu ambayo anajua kabisa hapa nikikaa kwa muda fulani nakuwa ninapoteza muda.
Eti.
Watu wanawekeza muda wao una thamani. Kwa hiyo hata akiwa kwenye mahusiano anategemea anawekeza kwenye mahusiano yake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Miamne, niko na wewe, naona kabisa hapa maisha tunayo, kwa nini nisikufungulie duka?
Eti. Alafu mimi naanza kukwambia, yani mimi klabu ndo vitu vyangu, siwezi kabisa kuacha.
Mambo ya ukadu, yaani wewe
Yaani mimi lazima niende kwanza nirudi asubuhi. Yaani mimi kurudi kwangu nyumbani ni saa 10.
kwa hiyo utaweza kwenda dukani, si ndio?
Sawa, umerudi saa 10. So baada ya kurudi saa 10 kinachofuata au watoto utakao wapata utawalea saa ngapi wewe?
Yaani unaona sasa hivyo vitu mtu anashindwa kutenga priorities. Na mi natamanigi watu waweze kuelewa kwamba maandalizi ya baadaye ni leo, si ndio? Kama unataka kuwa mwanaume bora, unatakiwa uanze leo. Kama unataka kuwa mwanamke bora, unatakiwa uanze leo.
Yeah.
Baba bora leo, mama bora leo, leo, si ndio?
Yeah.
Kuna maisha ambayo yatakuja, yani isije ikafika kipindi hayo maisha ya kubadilishe huko mbele. Unatakiwa uanze kujiandaa leo ili ukikutana nayo.
Uwe tayari umeshabadilika.
Sasa mkiwa mnaambiwa, mkiwa mnaelekezwa, mnaona kama mnafokewa, ila ndo hali halisi na wazee wetu wanatuambia.
Ndio. Na kweli kabisa, na sahihi. Na kuna watu hawataki kabisa kugusiwa kuhusiana na tabia zao.
Yeah.
Yaani wewe, mimi jua tu nakupenda. Wewe sawa unanipenda, lakini una tabia ya kunipiga. Kwa nini unanipiga? Oh, mimi nikikasirika, yani nikikasirikaga lazima nimpige mtu nimtoe damu ndo hasira ziishe. Kwa hiyo mimi ndo sehemu ya kunitoa damu.
Piga ukuta.
Yaani umeona kwenye wale wa kuwatoa damu na mimi ni mmoja wapo.
Kwanza wenye tabia za kupiga wote washamba tu. Yani wewe kama una tabia ya kupiga, wewe ni mshamba tu, hauna lolote. Sababu unampigaje mwenzio?
Yeah. Kuna watu wanakuta mifumo sahihi kabisa kwa watu ambao wanawapenda. Unanielewa?
Ndio.
Like mimi nimekukuta labda wewe ni mwanaume, uko zako vizuri, una maadili yako, umelelewa vizuri, una tabu zako ambazo unaziendeleza. Unanielewa?
Ndio.
Mimi natoka huko na mitabia yangu michafu na kuja kukulazimisha wewe uingie kwenye tabia zangu mimi. Ukubali kama mimi nina marafiki watakao kuja hapa nyumbani walakae mpaka usiku wa manane, tuangalie movie, tucheke. Aliyekuwa wewe mume wangu umerudi nyumbani unahitaji kupumzika, mimi niendelee kuwathamini wale. Mimi na marafiki zangu wakinipigia simu moja, kuna watu wa simu moja, yani wameolewa au wameoa, lakini simu yao moja tu ikiita, wanaacha kila kitu cha familia na kwenda kuifuatisha hiyo simu moja. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tu pia tuanze kubadilika. Let's say umekutana na mpenzi ambaye yeye tabia zake ni nzuri na wewe zimekuvutia labda kutokana na zile tabia. Kwa nini wewe usianze kuona kwamba unaweza kuingia kwenye ule mfumo wa tabia nzuri na mkaenda pamoja?
Ukaingia.
Wewe unataka tena umtoe mwenzako akengeuke.
How? Okay. Let's say
Wanaume huku nje wanasema kila siku, wanawake mnaowapa hela waoeni wenyewe. Yaani wanawake mnaowazoesha luxury life waoeni wenyewe. Na hizo tabia mbaya mbaki nazo wenyewe. Hey, jamani.
Yeah, yani hizo tabia mnazokuja nazo itabidi mbaki nazo wenyewe.
Baki nazo tu wenyewe. Tafutaneni wenye tabia mbaya muoane.
Kama tabia ni nzuri, afu hiki kitu wanawake pia mjue, ukiwa na tabia nzuri inaongeza uzuri wako mara 100.
Wewe tena unatujaza hapa.
Mimi ndo nakwambia amne. Mimi ndo nakwambia.
Ehe.
Tafuta. We tafuta wale wenye tabia zao nzuri, wamenyooka, wana mambo mengi, wana dress vizuri, wananukia vizuri. Hamna haja ya muonekano, sababu ukiangalia ni kila kitu yuko smart.
Kiko sehemu yake.
Hivi vingine vinavumilika.
Mmeanza na kusema vinavumilika tena.
Sasa si ndio maana nasema.
Kwamba muonekano unavumilika.
Ndio nakwambia hivi vingine vinavumilika. Sijasema muonekano, nimesema vingine.
Sawa. Vingine.
Huwezi jua, labda kuna vingine unaweza kukutana navyo, labda hawezi kupika chapati iliyo ya mviringo.
Sawa. Nilotubu.
Ya kwake labda ni pembe 4. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo vingine hivyo vinavumilika, ila tabia, heshima, si ndio?
Ndio.
Vitu vya msingi vile vipo pale. Amani, ukiwa naye amani ipo.
Hilo ndo jambo la mwisho la kupigia mstari.
Yaani ukiweka hakikisha kuweka pale kifuani hivi, mtu mzima huu huna la kuongea, utaongea nini?
Amani. Unalitoa wapi kwanza?
Unalalamika tu.
Kwa hiyo pale kazini, yani yule amne kila siku ananiambia nikae kwenye ile kiti kile. Kila siku ananiambia mimi kaka, hebu vumilia.
Achana naye.
Anasema mapenzi au mahusiano hayatoshi. Kunahitajika heshima, hisia, uaminifu kwa mtu unayempenda, lakini pia msimamo kwa mtu unayemwamini. Naitwa Samuel kutokea Kigamboni Geza.
Simama.
Anasema mapenzi pekee yanatosha, ila kwa upande wa wanawake huhitaji na malipo, nikupende alafu nilipie upendo wangu. Never, siwezi. Nipende nikupende, kila mmoja afanye mambo kwa uwezo wake. Mimi nimetoa 100,000 ya matumizi alafu nalalamikiwa sipendi, lakini nalalamikiwa simpendi kisa imepelea hela ya kusuka.
Kisa hela kusuka apendwe. Yeye ndo alisema unipendi.
Ndio.
Wewe tatizo unipendi.
Ndio, kwa sababu katoa tu 100,000 ya matumizi, hamna hela ya kusuka. Jamani.
Maskini. Anataka awe mrembo lakini.
Dickson, una shida gani lakini?
Ila momba hana hela, ukuta ndo hiyo 100,000 yenyewe labda amejikunja ameipata.
Dickson anakuuliza dokta, wewe hiyo sauti ya huyo dada haikuchanganyi kusema kweli?
Dada yupi? Amne. Si ndo maana sijavaa headphones.
Ha? Hapana, kumbe na yeye ni sasa na Dickson. Wewe na Diki mna mipango yenu. Anasema naitwa Idi kutokea Kondoa, Kondoa Mauno. Naomba mnisaidie, mimi nina hasira sana, nimefikisha wanawake kama watano hivi, sijadumu nao. Yaani akinidanganya tu anakula makofi.
Ye mkono wake ni mwepesi. Sasa imagine wewe ukidanganya ukapigwa kofi. Umeshadanganya mara ngapi? Kwa makofi mangapi unaokula? Hizo tabia za kupiga, mimi sishauri kunyoosha mkono kumgusa mwenzio na kumuumiza. Unaweza ukamgusa kwa mahaba ila sio kumuumiza. Si ndio Amne?
Kwa mahaba ndo ipi?
Kuna vikofi vingine haviumizi.
Jamani, yani hakuna ya mahaba wala yasiyoumiza wala yanayoumiza. Mimi nawaambia ukweli, swala la kupigana sio zuri.
Wewe unajua. Kuna vingine ukipigwa ni vizuri Amne.
Popa, kweli inawezekana hiyo siku ukawa unavipiga vya mahaba alafu mtu akakufia wakati unavipiga vya mahaba.
Hamna, hawezi kufa, ile vipesi.
Waelewa? Watu wengi wanaamini kuwa mwanaume ni lazima uwe unapiga. Asilimia ya watu wanaamini kwamba wewe ukiwa mwanaume lazima uwe unampiga mwanamke ndo mwanamke aweze kukuelewa kama yeye ni mwanaume. Kumpiga mtu hakukufanyi uwe mwanaume au hakukufanyi uwe mwanamke wala hakukufanyi uwe jasiri sana, inakufanya uwe dhaifu kwa sababu watu wanajua wapi pa kucheza na wewe na wapi utareact.
Of course, ukifikia hatua ya kumpiga mwanamke ni hatua ya mwisho kabisa ya kujidharau, si ndio?
Ehe.
Yaani umefikia hatua umeona hamna unachoweza kufanya zaidi ya kupiga, na hiyo ni level ya mwisho kabisa.
Zaidi ya kumpiga.
Yani unajua kumpiga mtu ni level nyingine. Sasa piga ambayo nilikuwa naongelea Amne,
Nimekupata sasa hivi.
siongelei piga ya kukupiga eti na kupiga ngumi na kupiga makofi, labda utakiwi kulia. Atakuwa nikikupiga unalia vizuri,
Asante.
unanielewa? Kuna pigo nyingine nikikupiga mwenyewe unageuka tu unaangalia mara moja afu unasema wewe, unanielewa?
Asante. Asante.
Umepita unaenda huku na kidogo tu,
Haki ya Mungu ya.
umeenda hivi kidogo tu.
Kwa ndugu yangu kutokea Kondoa, pole sana. Yeah, sometimes kuna watu ambao wana jazba iliyopitiliza, wana hasira ambayo imepitiliza. Lakini unatakiwa kabla ya kufanya kitu chochote, jiweke wewe kwenye ile nafasi ambayo unataka kufanya hicho kitendo. Ujue bwana, siku hizi nimekuwa binadamu sana. Nashukuru Mungu kwa hilo. Kitu chochote ambacho unatamani kukifanya kwa mtu, hata akiwa amenikasirisha kwa kiasi gani, Huwa najiweka kwenye ile nafasi kabla ya kufanya ya yule mtu kwamba pale niwe mimi, alafu nikifanyiwa kile kitu nitafurahia.
Nafasi ya yule mtu, ndio.
Jibu kama likija ndio nitafurahia, nitakifanya.
Okay.
Lakini jibu likija kwamba sitafurahi kufanyiwa kitendo kama hicho, sitakifanya. Kwa hiyo kabla ya kumpiga mwanamke wako, jiweke pale wewe. Wewe ndio ungekuwa umemkosea alafu akaamua kukuadhibu kwa kukupiga, ungefurahi?
Akupige.
Jiweke tu kwenye ubinadamu wa kawaida.
Na sio, yani na kwenye kupigwa kama ni mwanaume, yani sio mwanamke ndio akupige.
Mwanaume mwenzio
Mwanaume mwenzio ndo akupige.
akupige kibao chenye nguvu kama ambacho uliokuwa nayo.
Utajisikiaje?
Kwa hiyo tujifunze kujiweka kwenye zile nafasi ambazo tunawaweka wale wapenzi wetu kabla ya kufanya maamuzi yoyote, hata ambavyo mtu anamtolea mwenzake kauli chafu, kabla ya kuzitoa jipe nafasi hata walau ya sekunde hata 15 kufikiria, ningekaa mimi pale alafu nikaambiwa maneno haya ambayo nataka kwenda kumwambia, nitajisikiaje?
Yeah. Vaa kiatu.
Itakupa ubinadamu sana na itakufundisha kwamba kabla hujafanya kitu chochote unaanza kufikiri sana.
Na hiyo tabia ni nzuri ya kutafakari kabla ya kufanya. Unataka kufanya maamuzi, unavaa kwanza uhusika. Hii ni sawa, sio sawa? Sio sawa. Kwa hiyo unajua kabisa ukifanya sio sawa kwa lolote litakalotokea, utakuwa utapata majibu yake.
Haya, sawa. Kuna swali hapa hapo anasema, habari jamani, mimi nina swali. Je, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye kwenye mahusiano yenu ameshagusia masuala ya sex, na wewe mwenyewe hautamani kufanya mapenzi naye mpaka akuoe? Je, unaweza kumuelewesha mwanaume kama huyo?
Kumuelewesha inawezekana. Inawezekana vizuri tu. Sababu mawasiliano ndio nguzo ya mapenzi. Ndio nguzo ya mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe una lengo la kuolewa na huyo mwanaume na yeye ana lengo la kukuoa wewe, kwa lazima katika namna yoyote hiyo muwe mnaweza kuelewana. Wewe umekuwa naye, yeye ana initiate sana kuhusiana na issue ya kukutana kimwili, si ndio?
Yeah.
Ila wewe hauko tayari kukutana naye. Ongea naye, mwambie, lakini mimi yani tafuta tu namna ya kuweza kumwambia wewe mwanamke, unajua unasubiri mpaka siku ya nanilivyo hivyo. Yeye najua na yeye atakuja na hoja yake, maana kama ameshaanzisha hizo story mapema, lazima tu atakuja na yeye na story yake. Ongeeni muelewane. Hilo ndo la msingi, nyie ongeeni. Njia nzuri ya kujua hatua inayofuata ni kufanya maamuzi. Ongea naye. Yeah.
Anasema mimi nilikuwa na mwanaume anadharau hatari, nikamvumilia, akawa anasema uko vizuri, wewe unaniweza, ila nilihisi atabadilika, mpaka sasa hivi nimeshindwa na tumeamua kuachana.
Alimsifu.
Yeah.
You are good.
Unajua kwamba una uwezo wa kustahamili, unanielewa?
Yaani uko huyo atakaye kupata. Tena anakwambia na hiyo.
Yeye kamwambia tu wewe kweli unaweza kunivumilia, nimeona. Unajua sometimes hata pia uvumilivu ambao tunauweka kwenye haya mahusiano uendane na thamani ambayo unapewa kwenye hayo mahusiano.
Yeah.
Sometimes unabebeshwa mzigo wa kuambiwa kwamba yani wewe unaniweza sana, unanivumilia sana, unanijua sana. Kwa hiyo yule mtu hawezi kupata nafasi ya kubadilika. Akishakuwa na mtu ambaye ana uhakika anamuelewa kwenye hizi changamoto zake, niamini wewe kubadilika huyo mtu sio rahisi. Ila akawa na yule mtu ambaye aliamini kabisa kwamba anamuelewa, huyu fulani ananielewa, ananiweza, ananivumilia, na yeye akarelax, alafu akaachwa.
Lazima uchanganyikiwe.
Akija kukutana na mtu mwingine, akili inakuwa imenyooka, yani iko vizuri kabisa. Anajua kabisa hapa pia ni kimess up, vitu vitarudi kama vile ambavyo vilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Kwa hiyo kuna muda jitahidini jamani, siwaambii muachane au muaache. Kama ambavyo wanasema maumivu yakizidi muone daktari.
Kila kitu kinatokea kwa sababu, everything happens for a reason wanasema, si ndio?
Yeah.
Ndio.
So mmekuwa, ikatokea mmeachana, imetokea kwa sababu. Don't give up. Keep going, right?
Kabisa.
Yeah, ni cha msingi unakotoka wewe umejifunza. Unakoenda mbele unatakiwa ufanyie kazi ya kile ambacho umejifunza. Usiende tena kichwa kichwa ukaumia.
Kabisa.
Yep.
Anasema hello Dr. Nelly, jamani mapenzi peke yake hayatoshi, nisome kama Nei. Ehe, anasema hongereni kwa kazi, niko Tandale hapa kazini kwangu, kuna mkaka amepita hapa anasema ana simu ya kitochi ila anasikiliza Love Cruise.
Beautiful. Yeah.
Mnasikilizwa sana, asante sana.
That was beautiful.
Anasema habari za hapo mjengoni, mimi na mpenzi nampenda sana, ila kila nikimwambia tuonane anasema ana kazi, yupo Kigamboni, mimi nipo Mikocheni. Naombeni ushauri, napendwa kweli kweli, niite all.
I see. I see. Anaitwa Owen.
All.
All. All ni Oli au All.
All. A double L.
Anaitwa All. Anaitwa wote. Hey.
Au Ali.
Okay. Si All A double L.
Au Ali, ukute Ali.
Ali. Okay. Sawa. Ali bana yuko kwenye long distance kidada hapa. Si ndio? Mikocheni Tukigamboni ese.
Tukigamboni. Hivi wanakutanaga wapi hawa?
Hiyo ruti inakuwaga ni ndefu. Utoke Mikocheni uende Kigamboni au utoke Kigamboni uje Mikocheni. Mimi nadhani hivi vyote vinaweza kuwa solved. Kama ni watu mnapendana kweli au mnataka kujenga mahusiano yenu, unaweza ukakaa chini mkaongea, hata kupitia jinsi mnavyokuwa mnawasiliana kwenye simu, namna mnaweza kukutana.
Ndio.
Isije ikawa tu ni vile wewe mwenzangu labda unataka kumleta mtoto wa watu geto kila muda. Hamjawahi kukutana, ila unamuomba njoo, si unajua?
Njoo geto.
Omba date, mpeleke mtoto maeneo. Kuna locations nyingi hapa mjini.
Alafu Kigamboni jamani, Kigamboni tu Masaki ni karibu.
Kati kuna namna tu ni karibu yani.
Kigamboni tu Masaki ni karibu kweli.
Kumbe ndo una suggest.
No, yani nawaambia ukweli kwa sababu Kigamboni tu Masaki ni karibu.
Afu kweli si hapo tu. Hata Kigamboni kule kule, funga safari nenda Kigamboni.
Unajua? Nenda, kuna sehemu nzuri sana za kurelax kule, mkakutane muongee nini.
Nenda mtoe mtoto out, sit, relax, eat some popcorns. Umeona eh? Ila sio kwamba eti unataka umlete mtoto geto, mlete, naona huyu atakuwa na sababu zake. Kwa hiyo yanawezekana, wewe usihofu kuhusu kupendwa. Cha msingi palilia mahusiano yako, weka mbolea ya kutosha mzee.
Kaka Ali umemsikia do.
Watu wanafunga safari, watu wanapanda SGR.
Wewe watu wanatoka hapa wanaenda Katoro, Kahama huko.
Watu wanapanda ndege, wanarudi kesho.
Wanaenda Mwanza. Watu wanaenda Mtwara. Watu sijui wanaenda Sumbawanga. Watu wanaenda mbali kuwafuata watu wanaowapenda. Jamani, mapenzi yanahitaji effort.
Effort. We imagine, eka effort mzee.
Msione watu wanasherehekea tu anniversary mwaka wa 15, kulikuwa kuna effort.
Afu muda mwingine mtu anaweza akawa analeta excuse, excuse, excuse. Sometimes just surprise. Easy way.
Unamsurprise wapi na upajui kwake?
No. Kuna namna unaweza ukafahamu sehemu ya kumfikia. Amne, kwa mfano kwako sipafahamu, si hata sehemu unayofanya kazi naweza nikawa naijua.
Usiende mikono mitupu.
Yeah, that's what I'm saying.
Tafadhali.
That's what I'm saying. Kwa hivyo ukisurprise unataka usisurprise mikono mitupu, nimekuja kukusalimia, unaenda kusalimia nini?
Nini?
Muda wa kutoka kazini umefika, unampitia, let's go somewhere. Umeona? Kwa kuna njia nyingi, ila cha msingi ni kusacrifice mazee. Hizi distance ndogo hapa hivi ni nauli tu. Yeah.
Anasema kaka, niliwahi omba ushauri juu ya mwanamke aliyenikataa mara mbili akidai kuwa tuwe marafiki. Leo nimemwambia leo itakuwa mara ya mwisho wa mimi na yeye kuongea. Mdada akasema hapo hapo ananipenda pia.
Sasa je, maamuzi ndio yanayoleta majibu ya baadaye.
Maamuzi.
Unataka kujua ananipenda au hanipendi?
Wewe kila siku tunakuona hapo hapo kila siku, mimi siondoki, nakupenda nakupenda pia. Mtu anajua huyu yupo. Siku ukimwambia anaondoka.
Angeendelea kumchekea.
Akiendelea kumchekea. Ukishangaa anakuwa rafiki maisha.
Mambo gani eh? Anasema anaitwa Shebi kutokea Mbagala zake. Mnaomba kuuliza hivi kwa nini wanawake mkishaingia kwenye mahusiano wanatufanya sisi kama ndio wazazi wao? Yaani shida zao zote wanahamishia kwetu.
Maskini.
Kwenye shida na raha baba.
Kwa nini amne?
Kwa nini nini sasa jamani?
All of a sudden tu umeanza kuwa na shida nyingi. Wakati ulivyokuwa single ulikuwa huna hizo shida.
Jamani wanakuwa nazo.
Ulikuwa huna vikoba wakati uko single.
Ujue sio kwamba unakuwa mtu ana vikoba jamani Popa.
Ulikuwa huna michezo wakati uko single.
Popa mtu anapambania ile michezo yake, anajua mwenye anavyoipambania.
Ko
Kwa hiyo anapokutana na mpenzi ambaye anaonyesha effort, anaona hapa ni sehemu ya yeye sasa kupumzika, walau asaidiwe chochote kitu. Lakini sasa hata kama kweli kijana wa watu ameamua kujitolea, akiwa ni kama wale waliotokea Katoro, sio mbaya. Lakini mwenzako pia anaungaunga mambo yake. Unataka asubuhi ya kutumia hela ya kula, ya kula mchana, ya kula usiku, sijui kipako kimeisha kununulie, kusuka akupe, sijui jamani jamani jamani. Huyo kaka anafanya kazi kwenye mgodi upi huo?
Na sisi tukaombe kazi.
Kiukweli kabisa, yani kuna vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa anakufanyia, unanielewa eh? Labda awe anakupa hela ya kimatumizi kila mwisho wa mwezi, pale anapokea mzigo wake anakukatia mama, wewe utaona wewe mwenyewe utaenda kufanya nini chochote. Lakini tena ndo tunageuza inakuwa tena baba mzazi.
Yaani unasikia amne, unasikia amne. Unajua hata kupewa chochote sio lazima. Ni vile tu tunawapenda. Ila sio lazima kupewa, sababu hiyo ni sawasawa na kununua.
Lazima jamani, jamani, hiyo lazima mtupe chochote kitu.
Ngoja amne. Wewe kwa nini mimi nakupenda lakini unataka nikupe hela? Si uvumilie tu tupendane.
Sasa tutapendana mpaka lini?
Hiyo hela nitakupa kwa moyo wangu, sio lazima uniombe.
Jamani, wanaume wanajisahau, waombeni.
Ndio maana nikuuliza, mbona kabla ulikuwa unafanyaje?
Hey. Sasa kwani mahusiano nani yake nini nani Popa jamani?
Wewe umeingia kwenye mahusiano unaona umepata kitega uchumi kipya.
Sio, na ndo maana nasema hapa sio ya kwenye kila kitu, unanielewa? Kwa hiyo wewe Popa, sasa hivi mpenzi wako hata ameishiwa dakika sasa hivi asikwambie jamani dakika zangu zimeisha.
Sawa, niambie, ila analalamika.
Sasa
Anasema havitoshi.
huyo asiyetosheka sasa, huyo mimi ndo ninayazungumzia hapa jamani, watu hawa wanaridhika, angalia na kipato cha mpenzi wako. Hata kama mwingine anakuwa nacho kweli kikubwa, lakini kina bajeti nyingine, ana maisha yake, ana familia, ana ndugu, ana vitu vingi vya kufanya. Kuna wakaka wa watu jamani ndo wanaolea familia za watu, wanalea familia zao. Kuna wakaka wa watu ndo wanaosomesha wadogo zao.
Wengi.
Kuna watu ndo wanaolipa bills nyumbani kwao. Tuwe tunawaonea huruma walau, kipewa hicho 50,000 mwisho wa mwezi, kiheshimu. Mimi nimemaliza jamani. Mapenzi peke yake hayatoshi. Hela iwepo, heshima iwepo, huruma, uvumilivu, mawasiliano, vyote.
Kila kitu.
Kapuloba tumemaliza sasa hivi. Sina kingine cha kuongea mimi.
Mimi ninachowaambia cha mwisho, mapenzi huanzisha mahusiano, lakini yanahitaji kuambatana na uaminifu, heshima, mawasiliano, uvumilivu na kujitolea ili yaweze kudumu.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.